Kwenye mambo ya udaktari ipo. Mimi na washikaji zangu wengi sana kwenye industry ya Bongo Movies, wengi sana, almost wote. Wanangu sana na wakubali na wapenda, nafuatilia kazi zao sana, lakini kuna zile unakutana na mwanao mmoja kwenye hiyo industry ya Bongo Movie nini, au sister du mmoja mnakaa naye hivi, Roma, hebu nikuulize, hivi nyinyi mnakuwa wapi? Mbona kama wasanii wa Bongo hivi wana muziki, mbona kama hamtoboi hivi kama wenzenu akina Burna Boy, Wizkid, Tekno, wana majina yao kama matatu manne. Cheki wenzenu wanavyopiga manyumi, wanauza mwanangu ma stream hayo kama yote. Hivi nyinyi si mtakufa maskini? Bongo Movie anakuambia hivyo. Ingia Netflix. Afu nitajie matambara 5, 7, 10 ya kibongo. Nitajie tu matambara 7, 8, 10. Sina uhakika kama yapo kwenye Netflix, moja ya platform kubwa ambazo zinaonyesha matambara ulimwenguni. Lakini yule anajisahau kwamba wenyewe kwenye field yao hamna movie yao iliyoingia pale, lakini nenda kahesabu matambara kutoka Nigeria katika hiyo hiyo platform ya Netflix, utakutana nao mangapi? Bongo Movie anamnyoshia kidole mwanamuziki wa kibongo, anasema anafeli wapi yule? Anasahau vitatu vinamrudia yeye. Tena pengine yani vitatu vikurudia maana yake usikute ndio umefeli zaidi ya hichi kimoja kinachompoint yule. Njoo kwenye ma media house. Yani huko ndo kabisa. Kwa sababu huko ndo tunakutana na presenters, kaka zetu na dada zetu ambao wanatuhoji. Ndio swali kubwa la presenters wetu. No disrespect, wana support kazi zetu, shout out kwenu, muishi sana. Challenge tu. Mtangazaji anakuuliza hilo swali. Mimi nakumbuka siku moja kuna mtangazaji mpaka leo sina mahusiano mazuri kwa sababu tu katikati ya interview kipindi hicho Darasa anafanya vizuri sana na ile muziki na maisha na Ben Pol. Akaniuliza, hivi nyinyi mnakwama wapi mwana? Mbona hamfanikiwi kama Darasa alivyofanikiwa? Obvious katikati ya interview ukiulizwa swali kama hilo kibinadamu inaweza kama ikakutoa kwenye mchezo hivi, nategemea na akili yako unajibuje. Mimi nikamwambia, kwani bro unakwama wapi? Mbona kama Millard amekuzidi hivi mafanikio? Yule jamaa brother alikechi baada ya jibu hilo. Hata interview haikuwa tena nzuri kuanzia hapo. Yaani unajua zile ukishajibu hivyo ndo hata muda hujaisha. Okay, kwa cha mwisho cha kumalizia nini? Nikajua brother akakechi na mimi nikamwambia poa, linki kwenye bio, na hatukuelewana vizuri. Kumbe aliumia kwa jibu langu lile. Maumivu aliyoyapata ndio maumivu ambayo mwanamuziki naye anayapata tunapoleta hii milinganyo, sana sana katika lugha ama approach ambayo sio nzuri. Approach ya kebehi, ya dharau inamdisappoint yule mtu. Hiyo ni kibinadamu tu, ina shida ya kujieleza sana. Kwa hiyo presenters wetu wanatuuliza sana hilo swali na kutuchallenge sana, hivi nyinyi mnakwama wapi? Mnafeli wapi? Mnashindwaje kujaza manyomi? Mnashindwaje mziki wenu kuuvusha kwenda kule? Presenters wengi ndoto zao kubwa ni wao kufika mbali katika career yao. TV stations, radio stations, ma platform makubwa ya entertainment yapo huko ughaibuni kwa wenzetu. Ukienda katika hao ma TV station, katika ile let's say nini ile nini body members au top leaders wale, ukienda kuangalia zile top leaders ukosi mpopo. Ukienda kuangalia hao staff wengineo, staff members, wafanyakazi wa kawaida, ukosi wapopo wengi, lakini Mtanzania unaweza ukamtafuta kwa tochi, na sio unaweza ukamtafuta. Yaani twende huko kwenye ma TV, twende huko kwenye ma channel yao, ni ngumu kumpata Mtanzania, ila wapopo utawakuta, utamtafuta kwa tochi mbongo. Kwa kumbe kwenye field hii ya utangazaji, kwenye hizi media house, kumbe pia napo kuna changamoto. Kumbe wao nao pia hawavuki boda, lakini wao nao wananyoshea kidole wanamuziki. Mnafeli wapi? Mnakwama wapi? Vitatu vinawarudia. Tena hii ina faida, kwa sababu hata mataifa mengine kama Nigeria wamefanikiwa kwa sababu hiyo. Haya ma channel makubwa haya ma media house makubwa ambayo ndo yamewapushi mpaka kuwatangaza, yana wapopo wengi. Sasa sisi tungekuwa tuna watangazaji wetu wa kibongo let's say 5, 6, 7 wamefika katika hizo media kubwa, unafikiri hawatapiga machupa yetu? Kwa hiyo presenter, mtangazaji anahisi mwanamuziki ndo anastahili kufika kule na anakosea sana alipofika, bila kuhisi kwamba hata yeye pia anastahili kufika kule kama wenzetu wa mataifa mengine walivyofika. Kwa hata kumbe kwenye field hii ya utangazaji kwenye ma media house nako kuna hiyo changamoto, wapopo ni wengi watangazaji. Achana utangazaji, njoo hadi kwenye DJs wa radio. Hey, angalia, sikiliza ma radio ya ughaibuni, DJs wanaopiga mziki, ama katika kumbi za starehe DJs wengi wanaopiga mziki. Compare, fanya huo mlinganyo kati ya Watanzania na wapopo, utaona wapi ni wengi. Lakini ma DJ pia nao pia wanajisahau, kanao kupiga nao story kidole kimoja kwa wanamuziki, hawajui kama vitatu vinawarudia. Na hauwezi kusema kwamba hapana, mimi ndoto zangu niwe local tu hapa hapa nyumbani. If that the case, basi hata kuna wanamuziki nao pia ndoto zao wawe local tu.
Show Ushirombo, show Nyarugusu, show Masasi, unarudi nyumbani na kibunda unatulia. Hawana ndoto za kwenda abroad. Tusinyoshe kidole kimoja kwa wanamuziki tukasahau hivi vitatu vinaturudia. Promoters, nenda ugaibuni, hesabu promoters wa Bongo. No disrespect, wapo, lakini sio wengi kama ukikompare na promoters wanaotoka mataifa mengineo. Jamaa wameanza hizo harakati, hizo movement back in the days huko miaka 10 15 iliyopita. Lakini utakuta kuna promoters wengine pia kwenye interview wakipewa mic wakaulizwa, wananyea sana wanamuziki. Wanasahau kumbe wenyewe pia ni jukumu lao, kumbe wenyewe pia wako wachache katika hiyo field, ila wapopo wako wengi. Wananyoshea kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinawarudia. Njoo kwa wacheza mpira. Of course mifano tu iko mingi, lakini hata ugugu hapo, wacheza mpira wangapi kutoka Nigeria wanacheza ligi kuu, let's say labda Europe, vilabu vikubwa, compare na wacheza mpira wa nyumbani. Lakini pia unaweza kukaa na mwanao mcheza mpira yale yale, da sema Roma mnakwama kweli mwanangu. Yaani mwana anajitoa kabisa, yani anavyokuambia anakwama, yani utafikiria yeye, yani Man City ndo wamemuuza kwa Arsenal. Yaani kashamaliza, yani anasahau kabisa. Kidole kimoja anakunyoshea wewe, vitatu anasahau kama vinamrudia mcheza mpira. Lakini wenzetu jamaa wanacheza mpira hata kwenye kikapu, hao wanaofanywa nini wanaita drafting, sijui kutoka let's say kwenye kikapu wanaotoka college wanataka kwenda NBA. Angalia wachezaji wangapi ni wa Nigeria, afu compare na sisi wa Tanzania tuko wangapi. Kwa hiyo kumbe wapopo aka wa Nigeria sio tu kwenye mziki, ni kwenye field zote hizo chache nilizokupa mifano. Nimekuambia hapo kuna wanasheria, kuna udaktari, kuna kikapu, kuna muziki, kuna promoter, kuna DJs, kuna presenters, kuna movies. Mifano mingi, hata kwenye ma restaurant wanaofungua restaurant, hata kwenye fields nyingi jamaa ametupiga bao. Tunachojisahau watu wa field nyingine, tunakuwa selfish sana. Tunawahukumu wanamuziki na kuongelea madhaifu yao bila kuangalia vidole vitatu vinavyotulia. Kumbe yani hata wewe hapo unaandika Twitter, Instagram ama ukiongelea wasanii, mbona hajazi show, mbona hapati wateja wengi, mbona hauzi, mbona YouTube views chache. Kumbe hata wewe kwenye mchongo wako upate pia watu wengi, tukiamua kucompare haya mataifa mawili.